Wakati taarifa zikidai mabosi wa Yanga wanafikiria kufumua benchi lao la ufundi chini ya kocha Nabi, za ndani kabisa zinasema wenzao Azam FC wanasikilizia maamuzi hayo ili wambebe Mtunisia huyo. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa habari za ndani kabisa zinasema kumetokea mgawanyiko ndani ya uongozi wa Yanga wakipinga juu ya hatua ya kuondoshwa kwa kocha wao Nabi ambaye amekalia kutikavu, ikiwa ni siku chache baada ya timu yao kuondolewa ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, mpango huo umekumbana na upinzani mkubwa baada ya vigogo wengine kupinga uamuzi huo. Upande mwingine, mashabiki wa Yanga nao wameonyesha kutokubaliana na uamuzi huo, wakiona bado Nabi bado anafaa ama anafaa kuendelea kuwa na kocha wao baada ya kusikia taarifa hizo. Sasa wakati Yanga hali ikiwa hivyo, wenzao Azam wanasubiri maamuzi hayo wakimvizia Nabi ili akachukue mikoba ya Mfaransa Denis Lavagne ambaye tayari ameachana naye. Azam hawajakubaliana na Lavagne hasa baada ya timu yao kutupwa nje ya kombe la shirikisho kisha kupoteza tena mchezo wa tatu wa ligi dhidi ya KMC wiki hii. Matarajio hayo matajiri hawa wa Chamanzi wanasubiri maamuzi hayo kama ilivyo Simba kuvizia huduma ya Nabi kuja kufundisha moja ya timu hizo. Bana, hizo ndo taarifa kutoka kwenye gazeti la Mwanasport, nasi tukakusogezea moja kwa moja. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi unako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujatufuatilia huko basi tufuatilie, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kuachia comment hapo chini tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Naomba nitamatishe hapo. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.